Sisi tunapokea maelekezo ya chama. Lakini la pili, nilikuwa natamani sana nikiwa naongea nazitazama sura za viongozi wangu wa dini na kiongozi wangu Mlengwa nani hapa aliyenipa jina zuri kabisa pale Makuyuni, ili yale ninayoyasema waone kama yanatoka rohoni au ni porojo. Alafu siku moja wakiwa kwenye maombi mbele za Mungu watajua namna ya kuniweka madhabahuni pa Baba. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na mkuu wetu wa mkoa mstaafu, naanza kumshukuru Mungu kwa kutupa upendeleo na kutustahilisha kwa kuwa wako wengi wenye sifa, lakini kwetu ni upendo tu na neema zake kutuketisha mahala hapa. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya kipindi chake. Moja, kuwa msemaji wa chama, lakini la pili kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkoa uliobeba uchumi mkubwa wa taifa letu, lakini mkoa wenye watu weledi na wajanja katika taifa letu. Najiona mwenye baraka kubwa zaidi kupata nafasi ya kuingia kwenye mkoa ambao anatoka kaka yangu, tena mkoa niliooa. Kwa niko ukweni, lakini kwenye mamlaka ya kiongozi kaka yangu ndio anapotoka. Kwa nadhani nitajitahidi kwa makini zaidi kwa kuwa wakwe pia nao. Ningetamani kusema mambo mengi, lakini ukweli mimi ni mgeni, na mgeni anapoingia kuwa na mambo mengi sana pia na penyewe haipendezi, kwa sababu nahitaji sana ushirikiano wenu, mnionyeshe. Nilikuja nikapata mke, lakini sikuja kuwa mtumishi. Sasa hivi nakuja nikiwa mtumishi wenu, maana nahitaji kufahamu mnataka kutumikiwa kwa namna gani.